Somewhere.
Yes.
Akasema mtakosewa. Kukosewa ni kitu cha kawaida. Mtakosewa. Your brother atakukosea, mke wako atakukosea, bwana yako atakukosea, watoto wako watakukosea, washirika watakukosea. Ukiwasamehe utasamehewa. Usipowasamehe, halo, kumbuka pale mbele alisema sameheeni. Usipowasamehe utaishi kuwa mtu wa Mungu, utaishi kuwa mhubiri, utaishi kuwa mcha Mungu, lakini hiyo dhambi itakuwa kama iko zizi, itakuwa kama imezingirwa katika zizi la ng'ombe na itaishi. Kitu ambacho kina uhai kinakufa, kitu ambacho kinakufa kina uhai. Hiyo dhambi ambayo iliwachwa katika zizi ndiyo tunataka kuzungumzia asubuhi ya leo.
Amen.
Hiyo zizi ambao haijaondolewa ikutokee, iondolewe, hiyo dhambi ndiyo tunataka kuzungumza masaa kama haya. Siku moja nilikuwa nafanya counseling na nilipomaliza kuzungumza, pahali nilikuwa nazungumzia, we were talking about the power of release. Nikimaliza hivi nikaona msichana mdogo amekuja akilia, akalia sana. Nilikuwa nimekaa kando, nimemaliza kuzungumza na watu na nikamaliza the power of release. Kumbe kuna kitu hakiwezi wachiliwa, kimefugwa. Na kama kitu kimefugwa ndani ya zizi, kinakuwa na kinanenepa.
Yes.
Alipokuja na analia, nikamuuliza ni nini? Kaniambia, sijawahi kusamehe baba yangu. Baba yangu sijawahi kumsamehe. Lakini vile umetuambia siku ya leo, nimemsamehe. Alisema hivi akilia. Nikamuuliza nini mbaya? Akasema, mimi nilitamani sana kuwa hugged by my father. Nilitamani sana kuwa hugged. Nilitamani sana kuhagiwa na mwanaume. My mother was hugging me, but I needed the hug of a man and I needed the hug of a father. Tuko pamoja?
Yes.
But my father never did that. Kwa hivyo niliponenepa, nilipofika secondary na nikamaliza secondary, nikaanza kutafuta a man that will hug me to replace the hug that was there, that was supposed to be done by my father. Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo nikapata kijana ambaye alinihug na nikasikia utamu wa kuhagiwa. I was hugged by a man the first time. Kwa hivyo nilikuwa natamani anihage mara ya pili, because my father did not hug me. Na tukaendelea hivyo, na kwa sababu I was looking for a hug, what I got out of that man is this child.
Out of marriage. Tuko pamoja?
Yes.
Kile ambacho nilipata ni huyu mtoto. Na kwa sababu baba yangu alikuwa pastor, kwa sababu baba yangu alikuwa pastor na hakuniweza kunihug, na nimepata mtoto, alinifukuza. Alinifukuza. But the mistake belongs to him. The mistake belongs to him. The power of release. Kile ambacho baba yake hakurelease kilinenepa, kilikuwa, kikawa kimti kikubwa na kikawa na mizizi. Yesu Kristo akasema, if you do not forgive, hello, am I speaking to someone?
Yes.
If you do not forgive, hiyo dhambi ita remain forever. Nataka kukuambia siku ya leo, kuna kitu ambacho we don't forgive. Kuna kitu ambacho we don't release na kinaharibu ukoo na ukoo na ukoo. Na hicho ambacho haturelease kinakuwa suguhu na kinatukanyagia chini na hatuwezi kuendelea. Unapoendelea, you meet a roadblock. Unapoendelea na unapoendelea, you meet a roadblock. Mara nyingi sisi wa Kristo tunajiuliza hii roadblock imetoka wapi? This roadblock, kukosa kwangu kwa kazi, kukosa kwangu kwa kazi kumetokana na nini? Kukosa kwangu kwa kazi, nikiingia kazi, nikikaakaa kidogo ninafutwa kazi, nikikaakaa kidogo nafutwa kazi, napata kazi, nikikaakaa kidogo nafutwa kazi. Wengine tunajiuliza, nimesoma na niko na kazi, lakini ninaona watu wengi wakipandishwa madaraka, the people of my own academic qualification, lakini mimi sipandishwi madaraka. Na what is the problem? What is the problem? Kumbe Yesu alisema katika John 20:23, when you do not forgive, that sin remains. Hata kama wewe umeokoka, hata kama wewe unamsifu Bwana, hata kama wewe ni Mpentekoste, hata kama wewe ni wa kiroho, but there is something written at the tablet of your heart. Kuna kitu kimeandikwa, kuna kitu kimeandikwa katika ubao wa roho yako. And when Satan is walking, tumesikia shetani kazi yake ni kutangatanga. Shetani kazi yake ni kutangatanga. Na anapotangatanga anakuangalia, ana macho ya kiroho, anakuangalia kile ambacho kimeandikwa katika ubao wa roho yako. Everybody here ako na tablet of his heart, of her heart. Kuna ubao ambao uko ndani yako na unasomwa. Mungu akasema, mimi siangalii Mungu akasema alipotumana Daudi amiminiwe mafuta, Samuel anaona mtu mzuri, halo, mjeshi, anasema ni huyu, wacha nimumiminie. Naye Mungu anasema mimi siangalii umbo, naangalia kile ambacho kimeandikwa in the tablet of your heart. Tuko pamoja?
Yes.
Kuna makasiriko. Wakati nilipokuwa Na kwa sababu baba aliteswa na mama, na wakati aliteswa na mama akatoroka na akaenda na akaoa. Now there was grudge in that family. There was grudge in that family. Naye baba akasema, na nyinyi vile mlinitesa mkiwa na wasichana wako na nikaondoka, na hao wasichana wasiweze kuolewa. Tuko pamoja?
Yes.
Wasiweze kuolewa. Nao kila msichana ambaye ameitanishwa na jina la huyo mama, kila msichana ambaye ameitanishwa na hilo jina la huyo mama, hakuna ameolewa. Na wakiolewa wako na watoto, lakini wanafukuzwa. Tuko pamoja?
Yes.
Now, that type of a family needs to release kile ambacho kiko katika zizi, kile kiliwachwa katika zizi kifunguliwe, ili sasa hawa waweze kuolewa. Tuko pamoja? I'll give you an example. Na example iko katika Biblia. Kuna familia hii ya watu wa Mungu. The Lord says, I am the God of Abraham, Isaac and Jacob. Tuko pamoja?
Yes.
Mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mimi si Mungu wa wale waliokufa. Mimi ni Mungu wa walio hai.
Amen.
Lakini Abraham, Isaac and Jacob walikufa zamani. Kumaanisha kuna uhai katika kiroho.
Amen.
Mungu akisema uhai hamaanishi huu uhai ambao tuko nao katika mwili, anamaanisha uhai wa kiroho.
Amen.
Siku ya leo nataka tusome kitu. Kwa nini Wakristo wanataabika sana? Kwa nini wengi wamefungwa? Kumbe wamefungwa kutoka zizi ambao halikuachiliwa. Abraham akazaa Isaac. Isaac akazaa watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Esau na mmoja alikuwa anaitwa Jacob. Esau was the father's child. Akawa mtu wa kuwinda, anaenda huko, anawinda, analeta nyama ya msituni, anatengenezea mzee. Mzee alikuwa anafurahi sana akitengenezewa. Kumbe alipokuwa anatengeneza, mama anaangalia. Oh, hivyo ndivyo unatengenezea mzee. Halo? Mama ni ya jiko ni ya nani?
Ya mama.
Jiko ni ya nani?
Ya mama.
Lakini imekuwa intruded. Kuna mtu ameingia hii jiko. Na hiyo kuingia kwake hawezi kufukuzwa kwa sababu baba anafurahia.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Mzee anangoja itengenezwe. Lakini vile inatengenezwa, kuna mtu anaangalia ikitengenezwa jikoni na anasema jikoni ni yangu, lakini wewe na baba yako mumeitafia katika hii jiko. Kuna mtu mwingine alipokuwa hapo alikuwa anaitwa Jacob. Jacob ni brother ya Esau. Jacob was a mama's boy. Kwa hivyo katika And there was the mother's boy. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa wakati huyo mzee, siku hizo hakukuwa na surgery ya macho, mzee macho ikawa haioni vizuri, na akajua siku zake zimekaribia. Akamwambia kijana ambaye alipenda, halo, kijana ambaye alikuwa anamtengenezea nyama.
Hello.
Unajua sisi wazee tunataka nyama, kanyama kakitengenezwa vizuri. Akamwambia kijana wake, kahapo kanyama na kachumbari. Asifiwe sana. Fanya hivi, nenda uwinde, ulete, unitengenezee vile unanitengenezeaga, nikule, nishibe, nifurahi, nikubariki.
Amen.
Halo? Hata mnabii akasema, mnabii akishiba anabariki.
Amen.
Mzee alikuwa anataka kubariki yule kijana ambaye alikuwa anamtengenezea kanyama. Kumbe ukifurahisha tumbo la mzee una baraka.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kijana akaenda kuwinda, lakini ukuta zina masikio.
Yes. Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukuta zina nini?
Ndio.
Na ukuta zilisikia. Mama hakuwa mbali. Mama hakuwa mbali, akasikia. Kijana alipotoroka, naye mama akarudi kwa nyumba. Lile jiko, lile jiko ambao lilikuwa kipendeleo cha mzee na Esau, ndio lilitengeneza njama. Halo? Akaita yule mother's boy Jacob. Halo, kuja.
Tena vyombo.
Nimesikia. Halo? Nimesikia. Nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako, tembea ukawinde, uniletee kanyama, upike. Mtakuja kupika hapo. Upike kama vile unanipikianga, nikubariki. Mama akasema, na hii jiko mnayepikia hapa, aha, kuna mapinduzi. Tuko pamoja? Kijana alipoenda na mama akasikia na akamuita kijana about the mother's boy, akamwambia sasa nenda lete kondoo mbili, tutengeneze kama vile Esau anatengeneza. Sikiza, tutengeneze kama vile Esau ndugu yako anatengeneza, sio vile mama anatengeneza, kama vile ndugu yao Esau anatengeneza.
Hapana.
Copyright.
Generic.
Nilisema there is a copyright and there is what?
Generic.
Generic. Kile ambacho kilitengenezewa mzee ni generic. Kile ambao ni original, halo, kilikuja baadaye. Jihadhari sana, jihadhari sana, usichukue generic before the original. Kuna kitu nasema, wakachinja na wakatengeneza, to make the story short. Lakini kijana ambao ni Jacob, kuna kitu alijua cha Esau. Kuna kitu alijua cha Esau. Alijua wakati Esau anapelekea mzee wao nyama, kuna kitu ambacho they relate together. There is something they relate together.
Yes.
Kuna mnuko.
Yes.
Halo?
Nitakuvalisha pahali ambao ndugu yako anakamatwa, analetwa karibu na baba, na baba ananukia huo mnuko. Meaning Esau was always kissed by the father. Esau was always brought near the father and was kissed. Wakati akamwambia nitatengeneza hapa hivi, I have seen wakati Esau analeta nyama, the father anamkiss na Esau anamkumbatia. Kwa hivyo hiyo mikono lazima tuweke manyoya, hiyo shingo lazima tuweke manyoya. Hello? Glory to God. Hatujafika the power of release. Kuna kitu kingine mama alifanya. Akajua mzee anajua mnuko wa nguo za Esau. Kwa hivyo akaingia katika sanduku ya Esau, akachukua mavazi ya Esau akavalisha Jacob. Sasa hayo mavazi na hiyo ngozi kijana akapewa, lakini mama alisema kitu kimoja, pelekea mzee hizi, na mzee akiannounce a curse, tuko hapo. Mzee akiannounce a curse, it will be on me, itakuwa juu yangu, sio wewe. Kwa hivyo Jacob alienda kwa mzee akiwa hata mzee akinilaani, it is not me, ni mama. Wakaenda kwa mzee, mzee akapewa nyama. Mzee akasema, kuja nikuguze. Mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya Jacob. Jacob akabishana. Unajua wakati huo alikuwa anasema mama yuko kwa ukuta anaangalia. Mama yuko kwa ukuta anaangalia na anasikiza. Na ninajua alikuwa anaomba kisilipuke, kisilipuke, baba kisilipuke, vile tunafanya hii jama isilipuke. Na kwa sababu we are human beings, whatever we release, it is released. Mnajua hiyo hadithi. Biblia inasema baraka zote zikamiminiwa Jacob instead of Esau. Wakati Jacob alimaliza kupeana, halo, wakati Jacob tu alimaliza, Esau ndio huyo. Na Esau akaingia kutengeneza nyama. You can now imagine. Na sasa hebu tega masikio. Angalia sasa Esau akitengeneza nyama katika ile jiko. Na angalia mama yake anaangalia. Wewe tengeneza tu, lakini tumeshanyakua.
It's linked.
Halo? Aliangalia Esau akitengeneza. Halo? Jacob na mama yake walikuwa tu hapo hapo. Na wanaangalia vile Esau anafanya, lakini wanasema hata ukitengeneza wewe endelea, sisi tumenyakua, tumefagia.
Shafagia.
Halo? Tumeshafagia. You can imagine that situation, that hypocrisy. You can imagine hypocrisy ni ya jua ni kali sana. Unaona mtu anatengeneza kitu abarikiwe, lakini tayari ulitengenezewa na ulitengeneza na ukanyakua. Mnaendelea sasa kushika dhambi kwa dhambi. Dhambi moja ni hypocrisy. Dhambi ya pili Was not original.
Yes.
It was what?
Generic.
Generic. Tuko pamoja, mnaendelea kuweka dhambi.
Yes.
First, chakula was generic. It was not original. Number two, there was hypocrisy. Baba akapelekewa na akakula na akabariki. Esau akaja na akatengeneza. I know wakati alitengeneza hata hakutaka hiyo nyama iguzwe na mtu.
Yes.
Hakutaka mtu hata aguze, apeleke full bakuli, sufuria. Naona ikipelekwa na sufuria yote yote yote, hii ni ya mzee, hii ni ya mzee, kupelekea mzee. Lakini wakati alifika mzee akasema, nani huyo? Nani huyo aliyelete na nikambariki? It is all over and finished. It is done. Sasa sikiza, we are coming to the power of release. And the power of release is so strong. But you wonder, Jesus allowed it. Are we together? Kuna vitu ambazo ni grudge. You feel so grudge. You are so offended. Lakini you maintain. Unaiweka ndani na itakuja kuwa shida. Itakuja kuwa shida. Baba yake alipofanya hivyo, to make the story short, na akasema nimekubariki na nimebariki Esau, nimebariki Jacob. Kila kitu nimembariki. Kulisikika mlio. Tuko pamoja. Baba yake alitetemeka sana. Nimebariki the wrong character. Nimebariki the wrong person. Biblia inasema kulikuwa na mlio mkubwa. Baba yake akatetemeka sana. Kijana akalia. Akalia akasema, hapana, huyu kijana my brother ameninyang'anya mara mbili. Alininyang'anya urithi na tena ameninyang'anya blessings. Then there was that grudge. Hiyo ni kitu ya tatu. Kuna hasira ya grudge. Na hiyo grudge hakuiachilia. Sasa hapo ndipo tuko. The power of release. Jacob and Esau. Esau never released and never forgave. Tuko pamoja. Esau never forgave the brother and the mother. Na akasikika. Jacob akasikika akizungumza akasema, baba yangu yuko karibu kufa na aliniambia anakufa. Na nitangoja tu maombolezi yaishe. Yakiisha, huyu kijana lazima nitamuua. Huyu kijana lazima nitamuua. Now, the third thing, makosa ya tatu, Esau declared death. Esau declared the penalty death. Makosa haya matatu, Esau never forgot it. Sasa tuendelee, the power of release. Hayo makosa ambao iliingia katika zizi na haikufunguliwa ilifanya nini? Hayo makosa ambao haikuachiliwa katika nyumba ya Isaac ilifanya nini? Historia hiyo ni ndefu, lakini kumbuka, mama wa hao vijana aliingia tena kwa mzee, halo, na akamdanganya, akamwambia, mimi nimeona hao wasichana ambao wameolewa na Esau, The Canaanites wananisumbua sana, lakini huo ni uongo.
Yes.
Na Jacob akioa msichana Mkanaanite, mimi nitakufa. Kumbe alitaka kutafuta kajia ya kutorosha Jacob. Wakapanga na mzee, lakini mzee alipangwa.
Mzee alipangwa.
Mzee alipangwa. Nyinyi wazee mko hapa, jihadharini kupangwa.
Yes.
Praise God.
Amen.
Mzee akapangwa, wakapanga na mama Jacob aende kwa ndugu yake Laban. Sasa na akabarikiwa na akachukua safari.
Yes.
Now let us now get into the power of release. Jacob amewacha nyumba yao, ametoka katika familia na ameshika safari. Mtu ambaye anashika safari sasa amekomaa, ameanza maisha. Oh, come on. Am I speaking to someone?
Yes.
Mtu ambaye ametoka kwao na amekomaa na amebarikiwa na aende akatafute mke kwa Laban huko kwa anko yake, ni mtu sasa amekomaa. Kwa Kikuyu tunasema hiyo ni njui hule. Halo? Sijui nani atatafsiri hiyo Greek. Halo? Yaani huyo ni mtu amewacha kunyonya. Halo? Huyo ni mtu. Mama kubwa, unaweza tafsiri hiyo? Hiyo ni hiyo. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mtu. Huyo ni mzee sasa. Sasa safari, sasa tunataka tuingie hapo. Safari ya Jacob ilianza hapo. Tuko pamoja. Na safari ya Jacob ilianza hapo. But listen, kuna kitu ambacho it was never released. Yesu akasema, if you do not forgive, they will not be forgiven. Kuna kitu ambacho hakikuachiliwa katika zizi. Na alienda nacho amebebana.
Yes.
Akaenda nacho amebebana kwa anko. What happened? Akiingia kwa anko, akaelezwa sasa chunga mbuzi lakini nitakulipa.
Yes. 7 years.
Halo?
Hello.
Akaulizwa unataka nilikulipe aina gani? Laban hakufikiria vile Jacob alisema, akasema tuko pamoja.
Yes.
Lakini alisema vile au alikuwa advised na mama yake. Akasema mimi nitakuchungia mbuzi for 7 years na unipe mke.
Yeah.
Tuko pamoja.
Yes.
Kumbe kuna kasichana alikuwa anaangalia katika hiyo nyumba. Kumbe kuna kasichana alikuwa ananyemelea katika hiyo familia. Kasema haka nitakafanyia kazi miaka 7. Lakini sikiza, kuna udanganyifu, kuna camouflage, halo, kuna generic,
Hello. Yes.
na hizo zote ni dhambi ambazo hangengoja Esau
Amwachilie.
amwachilie. Kwa hivyo Esau hakuachilia hizo dhambi, zilikaa tu katika zizi.
Yes.
Alipofanya kazi miaka 7 na siku ya kuoa ikafika, alibadilishiwa mke. That is the first goal.
Alipangwa.
Hello? That is the first goal. Mpira ukaingia safari ya kwanza.
Pangwa.
Hello?
Hello.
Because kile ambacho kimeandikwa the tablet of your heart, shetani anangojea muda.
Yes, I claim.
Shetani anangojea wakati. Sasa shetani aliona wakati, akaona sasa wakati ni huu na imefika wake wa kuoa, sasa lazima niingize goal.
Yes.
Jioni mpira ukapigwa na shetani. Kap.
Kwa Laban.
Because there was something never released.
The lady I wanted. Akapiga kelele, kwa nini ulifanya nini?
Why?
Mzee akasema hapa kwetu
Hatuozi msichana.
hatuozi msichana wa kwanza, wa pili kama wa kwanza bado yupo. Sasa fanya kazi miaka ingine 7. Naona goli ya shetani, kwa sababu there was something never released.
Yes.
Biblia inasema Jacob alifanya kazi miaka ingine 7. Hiyo ni miaka ngapi? 14. Na mnajua aliongeza miaka ingine hapo ikafika 21. Tuko pamoja?
Yes.
Lakini shida si hiyo ingine iliongezwa, ni hii punishment ambao hiyo sin ambayo ilikuwa katika zizi bado haijawachiliwa. Siku ya leo, kabla sijaenda mbele, kuna kitu ambacho kilifanyika katika maisha yako. Kuna kitu ambacho kilifanyika katika maisha yako and you still hold the grudge. You still hold it. Mimi kama ningempata, ningemkula na meno alive.
Aiche.
Ningekula yeye alive, ningemchinja alive. Mimi kama ningepata nafasi, huyu mtu ningeua. Hiyo kitu, unless you release. Unless you release. The Lord says, forgive and you'll be forgiven. Unaweza kuwa mtu wa Mungu, unaweza kuwa mtu ambaye ni mhubiri, but there is something you have never released. Hiyo dhambi hu affect in two ways. Tuko pamoja?
Yes.
Dhambi hu affect in two ways, ukoo huu na ukoo huu, watoto wako na jamii yako. Sasa sikiza, Jacob aliposhika safari sasa arudi, na unajua mama yake alikuwa anamwambia, nitakuhakikishia when Esau will cool nitakuita, lakini hakumuita ng'o.
21 years.
Na kuna kitu ambacho kilitendeka katika hiyo familia. Hiyo familia they lost. Yule mama ambaye alipindua serikali, yule alikuwa amemdharau kwa sababu anaingia jiko yake, ndiyo aliwachwa naye. Hiyo miaka yote Jacob alikaa kwa Laban 21 years. Mama alikuwa hapa na hapa na Esau, yule alikuwa amedharau. Baba yao alikuwa tu na grudge. Wewe ndiye uliniconfuse nikabariki yule ambao sikutaka kubariki. Esau naye alikuwa na shida kwa sababu alijua ndugu yake alinyakua baraka. Jacob, sikiza sasa, whatever kile ambacho kilikuwa kinalalamikiwa katika nyumba ya Isaac, it affected Jacob. How did it affect Jacob? It affect Jacob kwa sababu halo, maisha yake akifanya vizuri alikuwa mtu ambaye amebarikiwa, akifanya vizuri there was a deadline.
Hello. Yes.
There was a deadline. Anaenda amefanya vizuri, amefanya vizuri, akifika pahali deadline, roadblock. We are talking about roadblock. Kuna ma roadblock ambao wewe na mimi hatuwezi yajua, but they are in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa kiroho kuna ma roadblock ambao tunauliza, what is wrong? What is wrong? Nini mbaya? Hello?
Hello.
Siku ya leo we'll study the power of release.
Na akabadilishiwa jina,
Amen.
kaelezwa, siku ya leo wewe si Jacob, wewe ni Israeli.
Amen.
Wewe ni nani?
Israeli.
Ni Israeli. Kwa hivyo not every Jew is an Israelite. Or the only Jew who is an Israelite ni wale walitoka katika mifupa ya Jacob. Tuko pamoja?
Yes.
Alipobarikiwa, kumbe kuna kitu kilibakia.
Yes. Yes.
Kumbe kuna kitu kilibakia.
Yes.
Yule malaika ambao walikuwa wanamenyana na yeye could not forgive on behalf of Esau.
Yes.
Hello?
Hello.
He was only sent to bless.
Yes.
But that blessing had a roadblock.
Yes.
Sasa sikiza. Alipobarikiwa, kuna kijana yake, halo, alikuwa amependa sana.
Hello.
Halo, alikuwa anaitwa nani kama mnafuata?
Joseph.
Joseph. Na akapenda Joseph sana. Na huyu Joseph alikuwa mtu wa ndoto. Alikuwa naota
Maono makubwa.
na ushindi mkubwa, na alikuwa naota mpaka hawa wakimuinamia.
Amen.
Lakini ona vile Joseph alienda katika nchi ya Misri. Angalia vile Joseph alisafiri kutoka nchi ambao ilitokana na baba yao akaenda katika nchi. Halo, upewe microphone nyingine. Akaenda katika nchi ya Misri. Najua mnajua hiyo safari na mnajua vile kulienda. Mnajua vile kulienda. Alienda kama mtumwa. Kitu cha kwanza, kile ambacho kilibaki katika zizi kilipeleka Joseph gerezani. Tuko pamoja? Hata kama Joseph alikuwa amebarikiwa na anatafsiri mpaka ndoto, lakini that roadblock was still there. Ilimpeleka katika gereza. Na alipofanya hivyo, na wakati wake wa kufunguliwa, akapewa madaraka tena, kuna kitu kili happen. Madugu zake, sasa hapo ndipo tuko. Madugu zake walipopata njaa katika nchi ya ahadi na wakaja katika nchi ya Misri. Wakati Joseph alikuwa katika governor, walikuwa wanatawala. Lakini Biblia inasema kulikuja mwingine mfalme ambaye hajui historia ya Joseph. Na alifanya hawa Waisraeli, hello, the Israelites, the 12 tribes of Israel, kuwa watumwa. Angalia lile lile dhambi ambalo liliwachwa katika zizi limeingia katika baba yake, limeingia katika Joseph, limeingia katika Waisraeli, na Waisraeli wakakaa katika nchi ya utumwa for 400 years. Jameni, 400 years. Ika affect ukoo wa kwanza, ukoo wa pili, mpaka ukoo wa nne. Just the way the Bible says. The Bible says, laana hii nitaifikisha ukoo wa kwanza, ukoo wa pili, ukoo wa tatu mpaka ukoo wa nne. Kwani ni mimi nimesema, si ni Biblia? Na Waisraeli walikaa katika nchi ya Misri for how many ukoo?
400 years.
Niangalie vidole. Ukoo ngapi?
400 years. Nne, 400 years.
Kwa sababu ya dhambi ambayo iliwachwa katika Siku ya leo, I want us to do something. Kuna watu hapa ambao wanafuatwa na dhambi iliwachwa katika zizi, either ni babu, either ni forefathers, either ni your own father, either ni your husband, either ni your relative who was senior than you. Na hiyo dhambi isipong'olewa bado inaweka mizizi na ita affect from one ukoo to another, one ukoo to another. Are we together?
Yes.
Siku ya leo ni siku ya kutoa hiyo mizizi.
Amen.
I'll give another example. Tuko pamoja?
Yes.
Wacha nipeane example ingine. Ninasema hapa, I was a qualified accountant. Ni mtu nimesoma, nimesomeshwa na serikali. Halo? Nimesomeshwa na serikali na nikaajiriwa kazi na hiyo serikali. Lakini nilikaa one office. Hello?
Hallelujah.
One office for how many years? 20 years without promotion. Are we together?
Yes.
Ninaona wengine wanapromotiwa na tulisoma nao. Naona wamepromotiwa, lakini mimi niko tu hapo. Naanza kusema yes sir. Hello? Tuko pamoja.
Yes.
You can be saying yes sir. Hello, in the wrong agenda.
Long time.
You can be saying yes sir. Hello?
Hello.
Not knowing. Na kwa sababu hujui kile kinafanya useme yes sir. I said yes sir for 20 years. Until one day, the yoke of the enemy was removed out of my shoulders. Hiyo story nashindanga nikisema hapa.
Yes.
Hello?
Hallelujah.
Now, unless that is removed, katika ukoo wangu, people will mark time. An example is my son, stand. And I'm happy you are here. This young man is very qualified.
Amen.
Hello?
Hallelujah.
And because there was a sin that was never released, he has been mark timing in one position like his dad. But today, we are going to break the yoke.
Amen. Amen.
Is it true or not true?
It is true.
Muulize ni interview ngapi amefanya za manager. Have you done interviews for managers?
So many, so many.
Mingi.
Yeah.
Have you been called?
I was called, nakaa kidogo naambiwa budget imetolewa, nakaa kidogo naambiwa imekuwa postponed, inapotea tu hivyo.
Inapotea tu hivyo. That is what I mean. The sin that remained in the cage lazima inazaa mizizi. Kuna watu wana mark time katika job. Kuna watu wana mark time katika marriage. Kuna watu wana mark time but they don't know the problem. Kama sasa ile nimezungumza hali ya huyo pastor. Na huyo pastor, wale watu ambao wanaitwa na huyo mama yake, they still, none of them is married. Na wanapata watoto but wanafukuzwa. Tuko pamoja.
Yes.
Today we are going to release the power.
Amen.
Kile ambacho kiko katika zizi and it never came out, we are going to take it out.
Amen.
Kuna watu wamefungwa with Things they don't know. Ilizungumzwa. Nimekwambia laana ambayo ilitamkwa inaenda up to 4 generations. Si mimi nimesema, ni Biblia. But we must be aware. Sisi ambao ni Wakristo, we must be aware of what is happening. Israelites walikaa Egypt kama slaves for 4,000 years, for 400 years, sorry. Hawakujua ni baba ya babu yao alifanya makosa na akaiba urithi na akalaaniwa. Although they were men of God, they were good praises, they were good worshipers, they were good people.
Even Reuben.
Hello? But there was something. Kitabu cha Jeremiah 30 kinasema there is something written at the tablet of your heart.
Heart of Judah.
Na hiyo something which is written, it can be a problem.
Yes.
Nikimalizia niseme hali ya Moses. Si mnajua Moses?
Yes.
Moses was a good man. Moses was a good man.
Anointed.
But Biblia inasema, hello? Biblia inasema you should dig. Kukua Mkristo si usikae tu de. Hello? Si uende Ukristo na emotions. Ukiwa Mkristo, the Lord expects you to be wise. Kwa sababu kila kitu kimeandikwa. This Bible has everything. Moses alikosea Mungu.
Yes.
Akaelezwa zungumzia jiwe. Naye akaenda huko kwa sababu ya hasira akaigonga. Na ikasemekana hataingia. Lakini kuna kitu ambacho shetani aliandika. There is a sin, hata kama alitubu, there is a sin ambayo ilifungiwa katika zizi.
Yes.
There is a sin that was closed. Hello? Kitu cha kwanza, that sin iliteketeza nyumba yake.
Yes.
Tuko pamoja.
Yes.
Iliteketeza nyumba yake. Mnajua baba ya mke wake. Mnamjua baba ya mke wake. Si mnasoma hiyo historia.
Yes.
Moses aliwacha mke wake na akasema sasa kwanza nihudumie hawa Waisraeli, mpaka baba mkwe akamletea mke wake. Hello? Imagine Moses was staying in cold, all right, for all those years. Bado familia iliteketezwa. All right? And Moses had to remarry. Zizi bado zilikuwa. He had to remarry an Ethiopian. You know all that. Hamkumbuki Miriam na Aaron walipata laana kwa sababu ya kulaani Muethiopia?
Yes.
Tuko pamoja.
Yes.
Na wakati Moses alikufa, mwili wake ulitumaniwa kutoka mbinguni upelekwe pahali azikwe, kwa sababu kama kaburi ya Moses ingejulikana watu wangekuwa huko wanaenda kuabudu.
Yeah.
Na malaika alipofika kutoka mbinguni kuchukua mwili wa Moses, alikuta kuna malaika mwingine wa giza amefika hapo tayari.
Mm.
Akamwambia kuna kitu ambacho
Illegal claim.
hello, there is something written at the tablet of the heart of Moses.
Okay.
Na huyu ni wetu. Huyu ni wetu. Na hatuwezi waachilia until huyo malaika akaitiza nguvu mbinguni akasema, may the Lord rebuke you.
Amen.
Today we are going to say whatever was said by my uncles, whatever was said by mababu, whatever was said pahali Nafanya kazi pahali chochote kilizungumzwa pahali ambao nilikuwa naabudu.
Yes.
Hello, you know pahali ulikuwa naabudu, those are your seniors.
Yes.
They had the anointing. Na kuna wengine walitoka hapa makanisa na wachungaji wakawalaani. Oh, come on.
Yes.
Mnaniangalia kama these things are strange. Hello? Kuna watu walilaaniwa kutoka kanisa. Alright? Maybe ulikuwa unabeba baadhi ya mchungaji vizuri, na sasa ukasema sasa nataka kwenda, ukasema na wewe pahali unaenda hutafaulu. Tuko pamoja? Anybody who is senior than you, anybody who is senior than you can cage you. Siku ya leo we are going to destroy all that.
Amen.
I would hate to see ningekataa kuona generation yako mpaka ya nne, utakuwa umekufa zamani na bado wana face the roadblock. Bado wana face the roadblock. Tumesikizana? Anything that was said against you that is making you tough time. Although you try, unajaribu haya, unajaribu haya, unajaribu haya na hufaulu. Kuna wengine ambao walitulaani na wamekufa. There is nothing we can do except telling God aiondoe. Tuko pamoja?
Yes.
Kuna wale ambao walilaaniwa na watu lakini wako uhai, but it is not possible to reach them. It is not possible to go to them. As we stand here, we are going to forgive them and we are going to tell the Lord, aondoe that thing, that satanic thing that has been written at the tablets of our heart.
Amen.
And I know we shall make it.
Amen.
I know we shall make it.
Amen.
Watu wa Mungu, Biblia imesema nyinyi ni watu kwa mstari wa kwanza.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Nyinyi ni watu wa mstari wa kwanza.
Heads.
You are not tail.
We are heads.
You are the heads.
Heads.
Lakini angalia nje, ni kagari kamoja tu kazee kamepakiwa pale. You people should be driving.
Amen.
You people should be wearing suits.
Amen.
You people should be wearing high heels. Hello?
Hello.
You people should be taking your hairs to the dry cleaner. Inaitwa dry cleaner. Praise God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because people of God should be the first. People of God should be the first. Look at marriages.
Yes.
All right? Nikiangalia marriages, I was praying here in the morning. Na tulikuwa tunaomba na mchungaji. Most of the marriages are destroyed. Satan has something growing. Nikiangalia diseases, ati kwenu watu walikuwa na kansa, makaburi ni matano au ni masita, lakini ukiangalia babu kansa, father cancer, uncle cancer, your brother cancer, your sister cancer. Hiyo we are going to refuse.
Amen.
There we are going to refuse it.
Amen.
Huo umaskini shetani ametutupia, we are going to refuse it.
Amen.
That disorganization in our families, we are going to refuse.
Amen.
Hizo mbegu ambazo zimetawanywa katika kazi, hello, we are going to refuse
Hello. In the name of Jesus.
in the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Today is the day.
Amen.
Today is the day that the Lord has made.
Amen.
Nimepeana hiyo example ya kazi because najua nilikuwa a very special clerk somewhere.
Na tulikuwa tunapendana na boss, na yule aliniachia kazi.